Kule Bima tuna madaktari wawili ambao wanatibu wagonjwa wa Bima, lakini daktari mmoja ni wa usingizi, mtaalamu wa usingizi. Kwa hiyo sometime kule tunaweza tukapata dharura theater, akahitajika kule theater. Kwa hiyo anaweza akatoka kule Bima akaja theater. Kwa hiyo muda mwingine wagonjwa wanaweza kukosa huduma kwa muda mfupi kwa sababu yule daktari ambaye anapaswa kukaa pale anaweza akaitwa theater kusaidia kwenye masuala ya dharura.
Tunaonekana tunafanya kazi kwa mazoea. Tutakuwa tuko tayari tuhamishe madaktari wote wa Mahenge waende vituo vya referral, wale wakule waje wafanye kazi hapa, kwa sababu inaonekana ni mazoea. Haiwezekani hospitali ya wilaya tunategemea huduma ndio itakuwa bora kuliko kule za vijijini. Mtu anatoka kule yuko vibaya, lakini anakuja hapa anapata shida. Haiwezekani. Ni bora tukahamisha, kwa sababu tunafanya kazi kwa mazoea. Mimi na baraza langu inaweza ikafika siku tukasema hivi, nawapa mwezi mmoja wa kujitathmini. Haiwezekani mtu anatoka huko anaamini kabisa hii ni hospitali ya wilaya, huduma anaipata pale, afadhali aende hospitali kituo cha afya wakati. Haiwezekani, lazima kuwe na utofauti. Leo mimi nikifika Mahenge nione kwamba nina utofauti na nilikotoka Mwaya. Tunaumwa sisi watumishi hapa wengi, lakini huduma tunazopata pale ni za kawaida sana. Sasa hizi watu wote wanaenda Kwiro, wanaona ni bora aende Kwiro. Hospitali ya wilaya ndio tegemezi la wilaya. Sasa wanaoenda kule Kwiro wana bima nzuri ambao wanaenda Kwiro. Hao wananchi wetu wa kawaida, tubadilike, hatutaki kufikia huko, lakini kama mkitulazimisha sisi tutaenda. Tutaenda. Tusifanye kazi kwa mazoea. Na mimi nitaanza utaratibu wa siku zangu zile za Jumanne na Alhamisi. Nitafanya tu matembezi ya kushtukiza kwenye hizi idara. Haiwezekani. Kwenye baraza lililopita hapa tulizungumza haya. Mheshimiwa Mwananchi alikuja hapa akasimama akatoa ushahidi, ushuhuda. Akaja Mama Kaela akatoa ushuhuda. Lakini mambo hayabadiliki daktari. Sisi tuombe tusifikie huko ambako tunakufikiria. Mjitathmini, mwezi mmoja mmepewa huduma.